Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, ni mimi ndugu yenu Abu Abdirrahman kutoka Tanzania. Napenda kuwakaribisheni tena katika kipindi chetu katika mwendelezo wa kuangalizia yaliyomo katika kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabu Tauhid. Awali ya yote niombe radhi kwa kuchukua muda mrefu bila ya kuendeleza kile ambacho nikusudia kukizungumza, na hilo ni kwa sababu ya jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu. Lakini leo insha Allahu Taala, kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, tunakianza kipindi chetu katika kuendeleza yale ambayo tukusudia kuyazungumza na kuweka wazi katika kitabu cha Tauhid, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab. Ndugu Waislamu, ningependa kidogo kukumbusheni katika kile ambacho tulichokizungumza katika mukaddima au katika utangulizi tuliofanya, tukasema ya kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab ndani ya kitabu chake cha Kitabu Tauhid amezungumza ndani yake na kustadili ndani yake na ahadithi ambazo zilikuwa daraja ya udhaifu, na pia ametumilia hadithi ambazo au athar ambazo ni dhaifu, lakini pia ametumilia hadithi ambazo ni munkar, na tukasema kwamba hadithu munkar ametumia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi ambazo watu wanasema hadithi munkar na hadithi chafu. Sasa kama hadithi chafu nazo pia akatumia Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab. Kwa kuwa akatumia hadithi hizo, je, naye pia yafaa kuambia yeye ni muongo? Hili ni swali katika wale ambao wanaosema hadithi hiyo akitumia mtu anakuwa ni muongo. Lakini pia ametumilia hadithi ambazo ni maudhu, hadithi ambazo ni maudhui kwa mtazamo wa wanachuoni wa fani ya mustalahul hadith, ambazo leo insha Allahu taala ndiyo jalsa letu limekaa katika kuziangalizia baadhi ya hadithi hizo ambazo ni hadithu maudhu ambazo amezitumilia Sheikh Muhammad ibn Abdi al-Wahhab ndani ya kitabu chake Kitabu Tauhid. Na kabla kuingia kuzibainisha hadithi hizo, kwanza tuifahamu nini hadithi maudhu. Hadithu maudhu kwa ilmu ya mustalahul hadithi wanasema kwamba hadithu maudhu, wanasema walkadhibu almukhtalaqu almasnu'u ala an-nabiyyi fadhalika almawdu'u. Maana yake kwamba hadithu ambayo ni maudhu ni maneno yaliyotengenezwa na kunasibishiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo mtume hakuyasema. Ndio akasema walkadhibu almukhtalaqu almasnu'u ala an-nabiyyi fadhalika almawdu'. Maneno yote ambayo ni ya uongo aliyonasibishiwa mtume, basi haya ni maneno ya uongo, fasummiya hadithu mawdhu, ikaitwa ni hadithu maudhu. Lakini kuitwa hadithu maudhu si kwa maana kwamba ni hadithi, la, bali wanachuoni wamesema hivyo kwa sababu yule mtengenezaji wa hadithi hiyo ameipa jina la hadithi na wakaita ni hadithi, lakini kiasli haifai kuitwa kuma ni hadithi. Naam, hadithi ya kwanza ambayo tunaanza nayo katika kipindi chetu hichi katika kuiangalizia ni hadithi ya nambari 161 aloisema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, akasema waruwiya an Ibn Abbas qala masamawatu sab'u wal arduna sab'u fi kafi rrahman illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Hadithi hii katika sigha aliyotumilia fi kafi rrahman hatujapata kuiona katika vitabu vya hadithi, imekuja katika fi kafi rrahman. Sijui kaipata wapi riwaya hii ya fi kafi rrahman, bali hadithi ambayo tulioikuta ni hadithi ambayo inayosema masamawatu sab'u wal arduna sab'u fi yadillahi, badala ya fi kafi rrahman kuna fi yadillahi illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Na hii riwaya ambayo tulioikuta ambayo ndani yake pana fi yadillah, nayo pia ni riwaya ambayo ndani yake inahukumiwa kwa hukumu ya maudhu kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na wana wazuoni ambao insha Allah tutawataja hapa kwa namna gani walizungumza kuhusiana na hadithi hii. Mfano Imam At-Tabari, hadithi hii Imam At-Tabari katika tafsiri yake anasema hadathana Ibn Bashar qala thana Muadh ibn Hisham qala thani abi an Amri ibn Malik an Abi al-Jawza'i an Ibn Abbas qala masamawatu as-sab'u wal arduna as-sab'u fi yadi llah illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Hadithi hii imepokea Imamu Tabari kwenye tafsiri yake juzu ya 21 ukurasa wa 324 kwa tahqiqi Ahmad Muhammad Shakir. Anasema kwenye sanadi ya hadithi hii kuna rawi anayeitwa Amru ibn Malik an-Nakri. Huyo Amru ibn Malik an-Nakriyu ametajwa na Ibn Adi kwenye kitabu chake Al-Kamil fi Dhu'afa, tarjuma 1315, juzu ya 6 ukurasa wa 258.
Akasema kwa kumsifu bwana huyu kwa sifa mbili ambazo sifa hizo ni mbaya. Huyu Amr ibn Malik an-Nakri amesifiwa na Ibn Adi kwa sifa mbili ambazo sifa hizo ni mbaya. Akasema nayo ni munkarul hadithi anithiqati wa yasriqul haditha. Sifa yake ya kwanza, bwana huyu anapokea hadithi kutoka wanazuoni ambao wanaotambulika, wanazuoni wakubwa, lakini hadithi hiyo anakuwa yeye peke yake ameipokea hadithi hiyo, licha ya kwamba wanachuoni hao wana wanafunzi wengi ambao wanasoma kwake yeye na shekhe huyo anasomesha somo la hadithi, lakini huyo bwana hadithi hiyo anakuwa yeye amepokea peke yake atakuipokea hadithi hiyo. Lakini sifa ya pili, bwana huyu ni mwizi wa hadithi, yani ni jizi la hadithi, kwa maana anatengeneza isnadi ya riwaya ambayo hajapokea na kudai kwamba hadithi hiyo ameipokea. Lakini pia vile vile Imam Ibn Abi Hatim kwenye kitabu chake alichokiita Al-Majruhina min al-Muhaddithina wadh-Du'afai wal-Matrukin anasema katika tarjuma ya 1198 juzu ya 3 kurasa 114, anasema anna Hammad ibn Zaid kana yarmi Yahya ibn Amri ibn Malik bilkadhib, kwamba Imamu Ahmad ibn Zaidi alikuwa anamtuhumu bwana huyu kwamba anatengeneza hadithi yeye mwenyewe. Kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni hawa wa hadithi, kumtuhumu bwana huyu Amr ibn Malik an-Nakri, hadithi hii ikapata sifa kwamba ni hadithu maudhu, hadithi ambayo imetengenezwa na kuwasilishiwa Mtume sallallahu alayhi. Kutokana na maelezo ya wanachuoni wa jarh na taadili, hadithi kama hii huhukumiwa kuwa ni hadithi maudhui, yani hadithi ya uongo, kwa sababu mmoja katika wasimulizi wa hadithi hii Amr ibn Malik an-Nakri ametiwa ila ya kuwa yeye ni muongo na kuwa anaiba hadithi, na kwa uchache tu hadithi hii huhukumiwa kuwa ni hadithu munkari. Sasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi ameitaja hadithi hii katika kitabu Tauhid bila kutaja hukumu ya hadithi hii. Hivyo kustadili nayo hadithi hii ina ishara kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi yeye hadithi hii anaikubali kuwa ni hadithi sahihi, wakati hadithi hii ni maudhui au ni hadithi munkar. Je, Abu Humaid na wenzako huliona kuwa hili ni kosa la kisheria na la kitaaluma ambalo kwa hili tu moja inatosha kuwa ndani ya kitabu Tauhidi kina makosa, au ndo mambo ya mkuu kwa nguruwe kwa mwanadamu mchungu? Wakitumia mashekhe wenzenu hadithi dhaifu tu muwa mnakuja juu, na wakitumia mashekhe zenu mnadhani kwamba wao hawakosei, bali mnadhani wa kitabu tauhidi kwamba ni sawa sawa na Qur'ani. Ndio wakafikia kusema baadhi yenu ya kwamba anayepinga kitabu tauhidi anakuwa ni mushriki. Hii ndiyo ghuluu katika dini. Ndugu Waislamu, insafu ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amekitaja kitabu chake, kitabu hichi kuwa ni kitabu tauhidi, kisha akatumia hadithi kama hii ambayo tulioitaja. Ni dhahiri kabisa kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amekitaja kitabu chake kuwa kitabu tauhidi, kisha akatumia hadithi kama hii tulioitaja ambayo ni hadithi maudhui au kwa uchache hadithi munkar. Je, hili siyo kosa pia? Hii ina maana kuwa tauhidi ya Mawahabi imejengekana kutokana na hadithi za namna kama hii. Na kwa leo insha Allah tutaishia hapa, na nendeni mkafunue vitabu ili mje kumtetee shekhe wenu, na sisi insha Allah tutaendelea kuzibainisha hadithi ambazo ni maudhui, hadithi ambazo ni dhaifu, na pia hadithi ambazo ni munkar zilizomo ndani ya kitabu Tauhidi, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wa ila huna kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.